Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my channel mazena. Leo nimekuja na very sad news kwa sababu tumepoteza one of our own Kenyan women pale Mississauga, Ontario, Canada. Huyu mother alikuwa 46 years old, alikuwa na watoi, I think watoi wanne. Yeah. Wale hawajasikia hii story, inasemekana alikuwa kwa shelter na shelter ilikuwa imejaa, so akangoja about 7 hours bila kuadmitiwa kwa shelter. Alafu after kuadmitiwa akapata complications, kufikishwa hosi ndio alipass. Yeah. Wenye wajui hii time kwa Canada, hii time ni winter. It's cold maze. Ni baridi sana, baridi sana. Na hatujui story yote vile ili nini, ili play out, but it is very sad. Very sad that tumefika hii point tunapoteza nini? Tunapoteza a young mom. Anajaribu kukuja, anajaribu kutoka, alitoka majuu, alitoka Kenya akaenda akakuja majuu kujaribu kutafuta riziki for her kids. Now watu hiyo wamebaki bila mother. Watu wamebaki bila mother, familia imepoteza a sister. As a Kenyan community we've lost a woman. Na sad state of affairs maze, sad, sad state of affairs. Delphina Wambui Ngigi is her name. Na first of all, before tuseme anything, before tuongelele hiyo story, I think one of the most pressing things tunafaa kuongea kwanza ni as a Kenyan community, obviously mazee, we should come together to make sure that at least mwili yake imerudishwa home na watoi wake wamesaidika. And I know mimi niko hapa US, I know we have people in Canada wenye wanaorganize hizi vitu mazee, kama mnaweza tupatia link. I know hii channel yangu mazee hufuatwa na watu wanapenda kusaidia, tutasaidia huyu mama mazee, mwili yake irudi home poa, irudi home poa na at least familia wa nini wale to rest one of their families. I think that's hiyo ni one of the most pressing things before tuongee anything ili transpire, ni to make sure that tumekuja pamoja, tunakujanga pamoja kama Wakenya kusaidia during this time of need. So man, kama uko Canada, you are part of hiyo committee na nini, tafadhali tuwekee link, tuwekee link ndo watu wasaidie vile wanaweza saidia. Yeah. The other thing nilikuwa nataka kuongea mazee, juu hii story ni sad. Hii death ilikuwa haikuwa necessary mazee. Kuna so many people hapa hivi mazee wali play role. First of all, ni gava ya kwetu man, gava ya kwetu, I cannot say enough vile inatufail as young people. Inabidi tunatoka huku nje kukuja kutafuta riziki. That's why saa ingine ukipata tukianguka kwa mitego zingine, kuanguka kwa accident zingine mazee, ni kwa sababu kwetu tunaona tutakufia home. So inabidi mazee tunatoka tunakuja kusaka riziki. Continued, na nimezidi kusema mazee, failed leadership, failed governance, whatever. Africa it's Hassan. Hiyo ndo nini bana. Gava ya kwetu inaendelea kutukula mazee. Gava failed mazee. Ili fail. Gava ya kwetu ili fail Delphina first of all. The other thing mazee, gava ya Canada ili fail pia. Juu gava ya Canada inashindaga hapa ikinini, inashindaga hapa ikitangaza ati wanataka watu, wanataka watu, kama hamwezi, hamna capacity ya kuincorporate watu, mbona mnasema mnataka watu? Make sure you have the infrastructure in place ndio mnini, ndio mwanze kuabsorb watu. Otherwise kaeni juu every time nasikia Canadians wana complain, watu wako huko wana complain, na bado Canada wanasema bado wanataka watu. Simjipange kwanza kama serikali ya inafaa kuholdiwa accountable.
Juu 7 hours mtu analala kwa shelter nje. Shelter. Ule mtu ana, that means ni watu wanaseek asylum mazee. Watu wanakuja kulilia for help in your country, alafu unaacha mtu akae kwa hiyo baridi 7 hours. Unacceptable, unacceptable mazee. The other person nilikuwa nataka kumention juu hajatajwa kwa hii story yote ni agent. Juu sijui kama huu dem, sijui kama huu mother alijifailia akajipeleka ama alipelekwa na Canada. The high likelihood ni ilikuwa ni agent. Juu mara mingi ukijifanyia hizi vitu utakuwa na information ya some of those things like baridi, temperature mahali unaenda, hizi vitu zote utakuwa unajua, utakuwa unaelewa. Na vile inakaa hii kitu ili transpire, Delphina hakuwa anajua hizi vitu zote. Man, kama hujai kaa kwa baridi, I have lived in North Dakota, karibu na Canada. Hiyo baridi inachoma. I made a mistake one of my first times kufika North Dakota, nikaenda kuchukua mail hapo nje, kulikuwa February, bila kuvaa kofia. Ilikuwa few steps tu hapo nikienda kuchukua mail. So nilikuwa nasema wacha ndakimbia nichukue alafu nirudi kwa hao. By the time nilichukua hizi steps kama 4 5, by the time nilikuwa narudi kwa hao, masikio zangu zilikuwa zishachomeka. My ears zilikuwa swollen for about 3 months na uchungu juu ya kuchomeka na baridi. Ile baridi iko Canada ni baridi inachoma the same way moto iko hot. Ukichukua maji ina boil ile karibu pike ugali utupe nje kwa winter ya Canada, hiyo maji ina vaporize, inakuwa snow, ina vaporize, inakuwa ice. Maji ina boil. Hiyo ndio the kind of cold. Ukigongwa na hypothermia mpaka body parts zinaanza kuanguka, ni kama uko na leprosy. Kuchomeka na baridi. Baridi ya Canada ni dangerous. Hiyo si kitu ati unakaa, hiyo unafaa kuvaa the right gear. Umefundishwa, una mtu amekupigia nini akwambia vaa gloves, vaa hats, vaa mittens, makoti, masuruali za ndani, ma long johns, manini, ndio ujiprevent na hiyo baridi. Hiyo baridi ni noma. Na ufai ku ati anywhere unaenda kukaa 1 hour outside. Hiyo ni noma. Na pengine she didn't know all that. Na hakuwa na other options. Juu agent alimtuma tu hivyo akamwambia uende apply asylum. Juu hivyo ndo maagent wengi wanakwambiaga we apply asylum, mtu hajakupatia information, hajakwambia by the way uko na pesa kwa mfuko just in case ukienda hapo upate shelter imejaa, unaweza enda ukomboe nini hoteli ukae ama Airbnb. Juu unaambiwa unapelekwa huko in the pretense that unaenda nini, unaenda kupata kazi. Kumbe mtu akwambii ukweli, nothing but the truth, unaenda huko visitor visa. Na wale wanakwambia nini, wanakwambia ende useek asylum, akupatia other options. No wonder I always say and I always recommend to people there are other options before uende kujiwasha upige asylum haki. Tafadhali, you should educate yourself. That is why najitolea kueducate watu mazee kwa channel yangu. Watu wengi wanakuja wanaona hizo video zangu ni long, but nakupatia information. Juu nataka badala hiyo pesa hiyo uchukue hiyo hundreds of thousands upatie agent, chukua hiyo pesa uweke kwa mfuko. Ingia kwa YouTube channel yangu, jijazie hiyo process, utume. Ukipata hiyo visa, at least utakuwa na pesa yako kwa mfuko. Na ukikuwa pesa yako kwa mfuko uko na ninakwambia by the way, ukiwa na plan A B C D na E, ukienda hapo nini story unaona unaweza enda uchukue Airbnb, unaweza enda uchukue hoteli utokee baridi, unaweza enda pale ubuy the right gear, umake sure you are equipped for the winter. Kwa sababu if you have never lived in Canada na umeishi Kenya maisha yako yote, you can never understand how cold it gets. Baridi ni noma sana.
Na I think we need to start, hey. So hii story most likely, ukiangalia tu vile hiyo story ilienda, most likely udem alitumwa huko na pretense ya umepata visa, kila kitu yako iko poa, we enda, sijui enda shelter na nini, utakuwa sawa. Lakini juu huyo agent hajai panda ndege, ajue winter ni nini, ajue baridi ni nini, haezi muadvise hiyo kwa sababu ajui. We unadhani utafika Canada ukute kila kitu iko sawa. No wonder ukisikia ati watu wanaenda wanalala nje, watu wana nini, wanalala kwa streets, watu wanashtuka. But that's happening kwa sababu Canada iko inachukua ina nini, watu inafungwa hizo nini, na hawana hiyo infrastructure. Kuko kwenyewe kuna housing crisis na bado wanaendelea kuchukua watu na nini. So man, information is power. Tafadhali kwa watu kwa wenye wanataka kuenda Canada, wenye wanataka kuja majuu, tafadhali mazee. Alafu consider other things. Ukisikianga nini kama Canada, hata ukienda upatiwe hiyo visa, unaona, uende upatiwe hiyo visa, hiyo visa pengine unapewa ni 10 years multi entry. Unaweza enda anywhere, unaweza enda anytime within that 10 years. Unaona? Please, kuna zile miezi una ni poa kuingia Canada for the first time, na kuna zile miezi, mtu wangu, ikiwezekana ngoja kidogo. Miezi za winter sio poa pale Canada, baridi ni mingi, baridi ni mingi pale Canada. Miezi zinaanzia huko sijui huko November inaenda huko mpaka Mei. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Afadhali ingia kasama, ndo at least hata kikininiana aje, at least hata kama ni nini uko sawa, kaweather kako sawa, unaweza tembea. Lakini sasa ukiingia na hii winter, hii baridi ya Canada ni mbaya sana, mbaya. Na kama hujui kunavigate, utaumia maze, utaumia, utaumia, itakuumiza, itakuumiza. Hypothermia si mchezo waki. Kama ushaikuwa stuck kwa gari na nini aki inani, unajua ile kitu inafanyaga, umevaa viatu lakini vidole zinaanza kuuma. Umevaa gloves lakini ukikaa nje sana vidole zinaanza kuuma. Alafu ukiingia tu hivi kwa nyumba hauwezi eka ati ukienda kama umefungulia maji moto, maji moto itakuchoma. Lazima uanze maji baridi. Anza maji baridi, alafu maji baridi itakuwarm. Lakini sasa kama haujui, ukiingia tu kwa nyumba unataka weka maji moto nini warm mkono, ukifanya hivyo unajichoma. Unajichoma. But sasa hizo ni information, you have to sit down na uelewe before ujue unaenda ile nini, unaenda nini ni gani mazee. Tafadhali watu wangu, watu wetu, information is power. Ukiona watu kama mimi mazee nimejitolea kukupatia hiyo information, usipuuze tu, sikiza, kwa sababu it can save your life. Hey, Canada is unlike other places kwa sababu Canada time ya winter ukikuja hizi provinces za huku kutoka nini, Calgary, Saskatchewan, Manitoba, ni baridi baridi. Wasikia udem alikufa Mississauga, Ontario. Ontario. It gets cold, it gets cold maze. And if you're not used to that cold, it can be dangerous. Inaweza kuwa dangerous sana. So watu wangu, aki, let's invest in good information. Let us not, usitoke home by the way, the other thing, because ile kitu watu hupenda kublame watu sana ni watu wanapenda kublame watu wa hapa majuu, wanasema kwani hawa wasee wa hii Kenyan community walikuwa wapi hawa Canada? Lakini acha nikwambie, kama hawakuwa wanajua anything, kama hawakuwa wanajua unakuja, watakusaidia aje? By the way, most of the time that's the case.
Most of the time hawakuwa wanajua ulikuja, umekaa nje for wewe ulikuja na agent. Agent alikuambia na wewe ukasikiza agent tu hivyo. Hakuna hata ukua, kila mtu umefunga masikio, na kawaida yetu ya Kenya unaficha hizi vitu. Unaficha, au kuna mtu unaambia unakuja, alafu unakuja peke yako. Ukipatwa na shida, nobody is there to help because nobody knows where you are. Tafadhali ukikuja mahali kama ukikuja majuu, make sure umeconnect na watu. Let there be a few people wanajua mahali uko. Ndio just in case ukienda nini hapa, mtu anaweza kupigia, ama unaweza pigia mtu uambie niko hapa by the way na niko sawa, ama niko hapa na aki ni noma, nisaidie, niko hapa nimekaa nje for this long. Juu kama najaribu tu kuimagine dem alikuwa akikaa hapo mazizo hizo masaa zote anagongwa na baridi, lakini ajui ile kitu hiyo baridi inamfanyia ni. Wakati huo mwili yako iko shocked, hujui ile kitu hiyo baridi inakufanyia. Unadhani tu by the time unakuja unasikia alikuja finally akaadmitiwa, lakini vile aliadmitiwa ndo condition yake ikaworsen. Hypothermia saa ingine mtu wangu haujui, alafu pia kama hujai experience kitu kaa hiyo, mwili yako iko shocked, haijui expect nini, haijui ni nini inaendelea. By the time unakuja kurealize it's too late, it's too late, it's too late. Tafadhali haki watu wetu, reach out to people before ukuja majuu mazee, make sure kuna mtu anajua mahali uko. You don't have to tell the whole world, but make sure na watu kama watu wa Canada, na I'm sure kama kuna nini, hawezi kataa mtu wako tu hapa. Mtu wako tu hapa, watu kadhaa uko na contacts kama tatu nne, ita nini hiyo na cause hiyo sasa itakuwa mbaya, itakuwa by the way I reach out to the Kenyans na hata hakuna kitu walifanya, hawakuja kunisaidia. So it's sad, it's sad, it's sad that hii death ilikuwa avoidable on so many, so many different nini, ilikuwa avoidable haki. Juu sijui sasa solution ni nini? Yeah? Solution juu sasa unaona kama Delphina angestopiwa pale kwa airport, aulizwe unaenda before hata atoke Kenya, aulizwe unajua mahali unaenda, astopiwe from going kwa sababu pengine hakuwa anajua mtu na anaenda tu hivyo, anaenda kuclaim asylum. Yeah, I'm sure ingekuwa another complaint. Wale watu wana stop watu before waende Canada, mbona wanafanya hivi na tunaenda kusaka? Saa ingine some of those people unapata, unasikia watu wanarudishwa Ethiopia, unasikia watu wanarudishwa Europe. Some of those people wanakusave aki, wanakusave juu uende hapo alafu ukuwe in the same, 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 same situation. Pesa yako yote ulitumia ukapatia agent, huwezi hata afford kukaa kwa mkahawa, alafu unaenda kungoja hapo nje, na ni noma, ni dangerous. So most important thing ni mazee, yeah, kama unajua una organize hii story yote, tafadhali man, tuwekee link hapa, tuwekee link hapa tujue vile tunaweza saidia hii situation. But it's very sad, very sad, very sad for a young mom. Alikuwa na aspirations kubwa, I'm sure. Alikuwa amekuja kutafuta riziki, alafu maisha yake iende tu hivyo. Rest in peace Delphina Wambui Ngigi. Na dunia ilikufeli, dunia ilikufeli seriously. Dunia ilikufeli, starting with the Kenyan government to the Canadian government to yule agent aliacha tu uende mazee na misinformation, akikumislead na hiyo shelter kuacha ukae hapo nje man. Yeah, so sad, so sad, so sad. But hopefully haikuwa in vain. Hopefully mazee, juu ulikuwa nakuja Canada kutafuta a better life for your kids. So I hope Anyone ananisikia hapa mazee anaweza guzwa. And I know so many people anaweza guzwa. You're in a position to help.